Mwanangu jali haina kinga, tuliona hayo, kwaherini.
We, Gody,
Ah, ni nini bana wewe?
unalia nini?
Wewe cheki mimi naanza kufikiria mambo ya mzae hapa.
Mzee mgani? Babako?
Si ndio baba ametuacha tu hivi bana.
You mean Raila Odinga? Oh, hata mi naumia sana aki.
Manze ni uchungu sana.
Sasa ni kitu gani utakuwa unamkumbuka nayo?
Si maandamano. Mimi nacheki maandamano imeenda tu hivyo. Mimi ile kuanzia leo sitakuwa nafanya maandamano. Lakini cheki, nataka kusindikisha baba vizuri. Nataka niunde gwaride moja kutoka hapa Nairobi mpaka Nyanza tukitembea tu. Tena si kesho, saa hii. Ngoja nikuonyeshe.
Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara.
Dream Sounds Entertainment.
Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako.
DJ Ignatius KE.
Sikiliza dunia.
Ni Chief Gody mwenyewe, mwenye mali mingi. Hivi mnaona hapa, hii ni baadhi tu ya mali yangu. Na sisi kama watu wa Freemason tunakuanga na roho ya kusaidiana. Ningependa nisaidiane hizi kwa wale ambao hawana. Madam, kuja hapa. Songa hapa hivi. Sasa mnapoona kama hii ni avocado, nataka nimpatie huyu ikuwe kama ni chakula. Alafu nitamuongeza hii pia. Hii ni jiko. Mnaona vizuri ni jiko. Siwezi mpatia avocado mbichi aende akule, lazima apike ama achome. Alafu bado nazidi kumpatia hii ni towel. Hawezi kula avocado atoke jasho atembee huku aanze kunukia watu. So lazima nitampatia towel, akikula akisweat anajipanguza. So madam, utaambia ile watu
Chief, mi nasema ni asante sana.
ndio kama mnavyoona sisi ni watu wa jicho la tatu, tuko na roho ya kusaidiana. Mimi ni Chief Gody mwenye kichwa kubwa.
Mama yangu, game over.
Mkurugenzi, unaenda wapi?
Naenda shule,
Na hiyo kitu unaipeleka wapi?
naenda naye.
Oh, sasa umepata rafiki wa kutembea na yeye?
Najua mwalimu wetu wa CBC alisema tuende na kuku.
Kuku?
Kuku. So nikaona juu sisi hatuna kuku na sijui ni mama yangu, alafu wewe ni mama fua. Sasa nikaona sitakusumbua ndio ununue kuku. So nimeamua niende na hii ndio twende tufanye nayo experiment.
Ina maana kusoma? Sasa hiyo ni chuma na sio kuku.
Ndio maana naenda nayo nijue ni kwa nini nakuwa imefungua mdomo kila wakati.
Hauoni kama utakuwa tofauti na wengine?
Asi unajua wengine wale wa kuku watakuwa wanafanya ya kuku, alafu mimi nafanya ya hii kitu.
Wewe ni danda tu. Hakuna kitu unaenda kusoma.
Si ni experiment tu ndio tulikuwa tunataka tufanye. So naweza enda.
Enda, niondolee ujinga hapa.
Thank you. Good girl.
Goodbye. I going.
Wewe, ni nini unahesabu ukilamba vidole?
Si mimi nataka kufungua kampuni.
Wewe ufungue kampuni?
Unajua kuna kitu moja watu hawajaijua.
Nini hiyo?
Kila kitu iko na advantage na disadvantage.
Hiyo ni kawaida. Kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake.
Kampuni yangu mimi nataka ikuwe ni ya advertisement, ya advert.
Ai, aje na ziko mob.
Sikatai, Kampuni ziko mingi za advert, lakini hata yangu itakuwa ya advert. Si kila kampuni iko na kazi yake. So yangu itakuwa ya kufanya vitu zile mbaya, advert mbaya mbaya.
Unataka uchome ndio watu wasinunue vitu.
Si ati wakatae vitu. Cheki, kila kitu iko na uzuri na ubaya. Seme kampuni, seme kama nyasi, kampuni ya nyasi, ndio nyasi. Si napeleka advert inafanywa ati advert, oh, hii nyasi ni mzuri, kipanda inakuwa green, nature sijui nini na nini. So mimi yangu itakuwa ngati na advert kuwa hii nyasi ni mbaya, usipande hii nyasi. Ukipanda itakuleta wadudu, itakuleta harufu mbaya, vitu kama hizo.
Hiyo ni kuharibu kazi.
Ai, kwanza kampuni yangu itakuwa tu ndio kampuni peke yake. Hakuna kampuni nyingine itakuwa inapishana na hiyo juu. Watu wengine wakiadvert vitu vizuri, mimi vitu mbaya mbaya. Alafu nikuulize, nikuadvertise moja.
Goodbye. I going.